Namshukuru Bwana SG sana kwa sababu alisimama na chama, na sisi tukiwa wazee ambao tulijua ni nini kinaendelea, tukasimama na chama. Na kwa nini tulisimama na chama? Tulisimama na chama kwa sababu tuna imani na kiongozi wa chama hichi, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, aliyekuwa rais wa taifa hili, akaliongoza miaka 10 na akashika taifa miaka 10 likawa kitu kimoja. Hatukuwa na madhulumu kama ambayo tumepata wakati huu. Miaka 3 dhulumu imekuwa kubwa sana. Miaka ya Uhuru 10 ni kazi ilikuwa inachapwa, tuseme ukweli. Akashikilia chama na akapeana chama na upanga wa uongozi wa serikali ya Kenya tukiwa mtu mmoja wa Kenya. Na hakuna kabila lile lililia au lile lililia au kulikuwa Gen Z walilia, hakuna wazee walilia, hakuna wamama ambao walilia. Watu wote walikuwa shughulini kuangalia mambo ya uchumi wao, mifuko yao ya uchumi, mashamba yao, kazi zao. Wale hawana kazi wanaenda kibarua chao, mambo yakawa yaliendelea vile yaliendelea. Sisi kama wazee ambao tumekaa siasani miaka mingi, tumekaa siasa na Moi, na Moi alikuwa very tough. But there are times when Moi was fairer by far compared. Yeah? Tukasema tutakaa Jubilee bila kuoga. Na mimi naangalia nyuso zenu nyote nawaona, these are young people, young blood, energetic people who are prepared to go very far. Further than the 20 years we stayed in parliament, further than for the 46 years we have remained in politics, you people are capable of going. Chama cha Jubilee kiko. Na chama cha Jubilee lazima kiweko. Na chama cha Jubilee kuna viongozi wa Jubilee, na wale ambao walikuwa wametaka kunyakua Jubilee wakatupiliwa mbali. Ndio kwa nini leo hamuoni Sabina Chege hapa na hamtamuona. Ndio kwa nini leo hamuoni Kanini Kega hapa, alikuwa Kanini Kega lakini Kanini kawa Kanini na njia ingine. Mambo yakaenda vile yalivyoenda. Na mimi nawashukuru nyote nyote nyote. Kwa hivyo mimi naomba ninyi muungane vile mmeungana na chama, muungane vile mmeungana kama ninyi mmekuja hapa sasa siku ya leo kama maaspirants. Wengine mmechanganyana, mtagongana huko, msikosane. Gongana, gongana, gongana mpaka uamuzi ufikishwe na wananchi. Endeleeni kuongeza wengine. Hata mkisikia aspirant gani au nani anakuja, msiogope, wacha aspirant aje. Uamuzi ni wa mwananchi, uamuzi ni wa mwananchi dakika ya mwisho. Mimi nasema ni shukrani kubwa kuona watu kama hapa hawa SG kutoka Nakuru. Watu wanaonekana nyuso zao ni nyuso za watu ambao they are determined. Wamesimama ngangari, wamesimama imara kwamba watasimama kwa vyovyote, kama vile miaka yetu. Na wale ambao wanaweza kusikia za wazee wa zamani watuambia kuna vijana kama sisi ambao tulikuwa marika yenu tulisimama imara na bado tuko siasani mpaka sasa. So mimi ningetaka Bwana SG ni hawa watu wetu tuwazungumzie. Nakuru ina nguvu nyingi sana. About a month or two ago, and let's be very honest all of you, wengi wanu mlipigia mimi simu, DCP imekuja sana, wako nini mambo, mkasema mambo mengi. Mkatoka hapo mkaingia mambo mengi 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 mengi. Nikamwambia ningojeni tu, chama kitaamuka, na chama kimeanza kuamuka. Njooni tuungane. Kulingana vile nimesikiza ground, nikasikiza makabila yote katika ground, chama cha Jubilee kina sifa kubwa, na tungetaka tuweke hiyo sifa, tuweke hiyo nidhamu, tushikane pamoja, kwa sababu wale ambao mimi nimeona mnapigana nao katika Nakuru And I better be honest. Muhindi, niwe nini ngui muno muno. Wewe wa Kuresoi, wewe andu huyu ni mtu wa Kuresoi. Ni kweli hapana kweli? Wewe si ninakujua wewe? Si ulikuwa umesimama hata wakati ule mwingine? Ninawajua ninyi ni watu wa Kuresoi. Na mimi najua Mwindi, ukitaka kuhakisha moto unaweza hakisha. Ukitaka kutengeneza chama, mimi nakujua miaka ya nyuma. Na mimi najua hata sasa. Nataka zote tuzijitolee. Tuone ya kwamba chama cha Jubilee katika Nakuru, wacha sehemu nyingine, Nakuru, tuone ya kwamba chama kimesimama imara. Mimi kokote nitakuwa, mimi sina mtu wa kuogopa, miaka yangu ni mingi, hata ukitaka kunichokoza nichokoza, lakini nitakurudishia vile hutaki kusikia. Kwa sababu sharti ukweli usemwe. Ukweli ni kweli, hapana kweli? Hata kama ni nani katika Kenya, kitu cha muhimu ni ujue ya kwamba kinachotuongoza hivi leo, kama vile Biblia inawaongoza Wakristo, kwa sababu huwezi kusema wewe ni Mkristo kama mambo yako haiko ndani ya Biblia. Lazima Ukristo wako tuangalie na tuone kweli unafanya kama Biblia. Na wewe huwezi kusema wewe ni kiongozi, ni Mkenya wa maana kama huangalii katiba ya taifa hili. Katiba inasema tufinye vijana. Katiba inasema usiende maandamano. Katiba inasema upige mtu risasi. Katiba inasema upige mtu na rungu. Kuna kitu ambacho kimeandikwa kuhusu katiba, maandamano au nini ndani ya katiba. Nataka kusimama sisi kama watu watalinda chama, walinde Kenya. Na mimi nataka zote watu wa Nakuru tuungane pamoja, tufanye pamoja, tuende tutafute ma aspirants. Na wale ambao mlikuwa mmeenda vyama vingine, hapana lia ati kwa sababu huyo alikuwa ameenda huko ati mnapigana. No ile kushia nani anakosa hapendi kuwa na ndugu. Si nataka hata mama wazee waongeze madugu na madada. Nacho chama kikizaa watu kwa sababu kimeonekana ni cha mwana, kuna makosa gani? Therefore, nendeni huko muambie watu Nakuru, shuka pale huko, ingia kwa gari ya Jubilee. Shuka pale huko, ingia kwa nyumba ya Jubilee. Shuka pale unataka uongozi, utaupata kwa Jubilee. Kweli hapana kweli? So me, I have spoken so much. Na mnajua mimi ni mtu wa kuzungumza. Nikianza na nyinyi asubuhi tutamalizana jioni kwa kuzungumza. Na siwezi kukosa kitu cha kusema. Nataka tuungane pamoja. Mungu awabariki. Bwana Jack, nasema asante kwa kunipatia nafasi hii. Kwanza nilisema nije kwa sababu ya mambo SG iko Nakuru. Na mimi hapana mgeni na siasa, mimi najua siasa. Tuje tutatue mambo yenu nyinyi watu wa Nakuru nyote. Ndio tuweze kutatua mambo ambayo itaweza kusongesha mbele. Kama hapana kweli. How can I be an elder in Nakuru, an elder in Kenya of the wing ya Jubilee na nikose kukaa pahali mnakosana, nijaribu kutafuta amani? Kwa sababu nguvu yetu haitakuwa ndani ya mgawanyiko. Nguvu yetu itakuwa ndani ya umoja wetu. And I believe, and I want to say it before SG here, if we work well on this party, although we are talking about the unity of opposition parties, the party that will have bigger say in that opposition party will be Jubilee. Yeah? Because you'll be having a good following. I want to tell you finally, mimi namuunga Matiang'i usiku na mchana. Na mimi natembea roho yangu ikiwa kwa Matiang'i. Na nina wajibu wa mama wazee, wazee kama mimi, vijana kama ninyi. Unaona tunaelekea wapi? Nawaambia tunaelekea ndani ya Jubilee, na mtu yetu Jubilee ni Matiang'i. Ni ma? Nyinyi hamtaki yeye? Nimuondokee? Nionyeshe kama ninyi ni mnaweza fuata hiyo candidate. Basi tukiwa baba yetu bado ako likizoni na bado ako na sisi, na najua atakuja hapa siku moja waongeleshe. Nataka kusema chini ya Uhuru Kenyatta we have true, true advice and we have true, true leadership and we have true, true somebody who is fair to everybody in this country.
Hajui ukabila, hajui nini, ni kiongozi wa taifa. May God bless all of you. Just wanted to talk that much to tell you you can also one day talk like me, a long time, make you tired, but bear with me. May God bless all of you. Sawa sawa.